Karibu katika sehemu ya 4 ya mwendelezo wa simulizi ya Operation ya Cold Chop. Operation iliyoratibu mapinduzi ya Rais wa Ghana Kwame Nkrumah. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Nkrumah alikuwa mtoto wa pekee kwa mama yake, ingawa alichangia ndugu wengine kwa baba yake. Wakati wa utoto wake, alikuwa akimsumbua sana Nyaniba kwa kumwambia kwa nini walau hakumpatia kaka au dada wa kucheza naye. Nyaniba, mama yake Kwame Nkrumah, akawa anajibu kwa upole na kumwambia, unaiona miti ile kule mbali msituni? Nkrumah hujibu ndiyo. Kisha mama yake akamjibu kwa kumwambia, miti yote ile huendelea kuishi huku inajitegemea. Mwili uliwekwa ikulu ambapo watu waliuaga kwa kutoa heshima zao za mwisho, na kisha kesho yake mwili ulisafirishwa kijijini kwao Nkrofu na kuzikwa huko. Sasa swali ambalo wengi hujiuliza, kwa nini Kwame Nkrumah alipinduliwa? Kupinduliwa kwa Kwame Nkrumah kulitokana na siasa za Nkrumah kuegemea katika communist na kuhimiza mapambano ya harakati za ukombozi pamoja na kuunganisha bara la Afrika. Huku siasa zake zikiegemea katika siasa za ukomunist wenye mlengo wa USSR. Jambo hili kimsingi ilimjengea uadui Nkrumah katika siasa za ubepari na hasa hasa nchi ya Marekani, kitu kilichopelekea kuanza kusukwa mipango ya kuondolewa kwake madarakani kwa serikali yake. Mapinduzi hayo yalipangwa na Marekani kwa ushirikiano wa karibu na askari wa Ghana ambao walihaidiwa ulinzi na madaraka na Marekani kutokana na tishio la kuenea kwa ukomunisti wenye mlengo wa Usovieti Afrika kulipa hofu Marekani, jambo lililopelekea kuratibiwa na kutekelezwa kwa mapinduzi hayo. Toka kipindi hicho Marekani ilishindwa kukanusha wazi kuhusika na hivyo madai hayo kubaki kuwa ni ya kweli. Hata hivyo uthibitisho wa Marekani kuhusika ulianza kupata ushahidi na mashiko mnamo mwaka 1978 pale Johnny Stockwell aliyekuwa mkuu wa CIA nchini Angola katika kikosi kazi kipindi Kwame Nkrumah akipinduliwa. Aliandika kwamba mawakala wa kutoka CIA waliokuwa katika ubalozi wa USA nchini Ghana kipindi mapinduzi yakifanyika pale Accra katika kituo cha Ghana, alisema alipokea ujumbe wa simu ya maneno aliyosema, ulinzi uimarishwe kwa kuwa tayari kikosi cha mapinduzi kimewasiliana kwa ukaribu sana na plotters wa USA na kuhakikishia kuwa mapinduzi yanafanyika na lazima walinde na taratibu zimeundwa tayari. Baadaye John Stockwell alieleza kwamba alipokea ujumbe mwingine uliosema ndani ya makao makuu ya CIA kituo cha Accra wapokee taarifa kuwa sasa tayari rasmi fedha kwa ajili ya mapinduzi imetoka na kikosi cha mapinduzi kiwekwe tayari. Wakati hayo yakielezwa na John Stockwell, pia Uingereza ililaumiwa baadaye juu ya taarifa za siri zilizoachiwa wazi. Na baadaye bunge la Uingereza walifanya upelelezi wa nyaraka za M15 zilizoonyesha kuwa Uingereza walifanya upelelezi wa walaka iliyojulikana kama Swift ambayo ilionyesha kuwa M15 na M16 walikuwa wameweza kupenyeza duru zao za usalama katika serikali ya Nkrumah mapema mwaka 1964 mpaka mwaka 1965 katika mpango wa kuihujumu serikali ya Nkrumah. CIA, M16 na vikosi vya mapinduzi nchini Ghana walishirikiana kwa karibu kumuondoa Nkrumah katika ikulu ya Flagstaff House. Baada ya kupinduliwa bado walimuona Nkrumah kwa tishio Afrika, kwani pamoja na kuishi uhamishoni bado njama za kumua ziliendelea kupangwa, na hata wakati mmoja kuliripotiwa kuwa mpishi wake aliandaa kumuua kwa kumwekea sumu katika chakula. Kitu kilichokuja kugunduliwa baada ya mpishi mwingine kula chakula kile kabla ya Nkrumah kukila, na ikagundulika kuwa chakula kile kilikuwa na sumu, hivyo kupelekea Nkrumah kuanza kujipikia chakula katika chumba chake bila mfanyakazi wa kuandaa chakula chake. Yeye Nkrumah aliendelea kwa tuhumu mawakala wa kigeni hasa Marekani na Uingereza kuwa walikuwa wanapanga njama za kumua na hata kuwalaumu kuwa ugonjwa wa kansa aliyokuwa nao umetokana na kupewa sumu ya kuvuta harufu ambayo walimwekea katika njia ya barua. Kifo cha Nkrumah kilidaiwa kusababishwa na ujasusi uliohusishwa na sumu. Baada ya kifo chake alizikwa kijijini kwao Nkrofu, lakini miaka 20 baadaye, yani Julai 1 mwaka 1992, Mwili wa Nkrumah ulifukuliwa na kwenda kuzikwa upya tena mjini Accra kwenye jengo maalum la makumbusho ya Nkrumah lijulikanalo kama Nkrumah Mausoleum, huku Ghana ikimpa heshima kama baba wa taifa hilo, huku mitaa kadhaa, majengo ya umma, vyuo vikuu kadhaa vikipewa jina lake kwa heshima yake. Hii ndiyo Operation Cold Chop iliyomfuta Kwame Nkrumah kwenye ramani ya siasa nchini Ghana. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.